Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Samuel John Lupandisha, nasema ni Msukuma niliyeokoka, nampenda Yesu kweli kweli. Nataka niseme naye kitu kimoja na nitakutajia vitu kadhaa kama utakuwa navyo care sana, kama utavichukulia kiundani zaidi, ukavichukulia kwa nguvu zaidi, vitakuvusha mahali. Kikweli mimi naweza nikasema kwenye academic issues natumika kama Samuel Lupandisha. Watu wengi wananijua kama Samuel Lupandisha, kwamba wakitaka kunijua watu wengi, kwani mtu akitaka kujua sana kuhusu taaluma yangu, kuhusu utambulisho wangu hapa taifani Tanzania, lazima atarifaa kama Samuel Lupandisha. Lakini apart from that, mimi ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Baada ya kuokoka, Mungu akanipa jina, jina lililopewa nikapewa Kaka Mlokole. Kaka Mlokole ni jina ambalo Bwana Yesu alinipa, ambalo jina hili lina sifa kuu sita. Hizi sifa sita, kama wewe mwenyewe utakuwa na biashara nzuri au una huduma au kuna kitu unataka kukianzisha, sawa. Hizi sifa ambazo zipo kwenye jina langu, kama utakifanya au utazizingatia ukazifanya implementation, naamini kuna mahali patakufikisha. Jina langu Kaka Mlokole, kwanza, cha kwanza lina personal identification. Sifa ya kwanza ni personal identification, kwamba ni utambulisho binafsi, kwamba Kaka Mlokole ni utambulisho, kwamba watu hawezi wakaanza kulifaa au kusumbuka kujua kwamba mimi asili yangu ni nini. Umeona, kwanza kujua kwamba namaanisha nini, moja kwa moja ni bidhaa ambayo inauzika. Kwa mtu anaposikia tu neno Kaka Mlokole anajua ni mtu aliyeokoka, kwamba huyu mtu amempa Yesu maisha, kwamba Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini cha pili, mtu anaposikia tu neno Kaka Mlokole anajua ni mtumishi wa Mungu aliyeokoka, ni mtumishi wa Mungu anayemtumikia Mungu. Kwa jina lako la kitu chochote ambacho unataka kukianzisha, kitu cha kwanza, sifa ya kwanza, lazima kuwa na utambulisho wa kutambulisha bidhaa. Kama bidhaa yangu mimi, bidhaa yangu ni Yesu, si umeelewa? Alafu cha pili, hicho kitu kinafanyikaje? Nakwambia ni mtumishi wa Mungu. Lakini sifa ya pili ambayo ipo kwenye jina langu mimi ni brand name. Sifa ya pili kwa jina langu ni brand name, kwamba jina langu kwanza moja ni brand. Kwa mtu yeyote ambaye anampenda Mungu kweli kweli, akinaposikia tu kwamba neno Kaka Mlokole, kwanza na be surprised, kwa sababu sisi tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanajificha. People they are hiding about the issue of identification, kwamba wanaficha utambulisho wao, kana kwamba hata kupeana Bwana Yesu asifiwe barabarani inakuwa ni ngumu, lakini kwangu inakuwa ni tofauti, kwamba nimeufika Kaka Mlokole moja kwa moja. So mtu yeyote ambaye anampenda Yesu na anapenda kumtangaza Yesu kila mahali, anaposikia neno Kaka Mlokole ana be surprised, afu anafurahi, si umeelewa? Baada ya kufurahi inakuwa ni hivyo. Lakini kwa mtu ambaye yeye kama yeye hataki Yesu amjue, watu wamjue wanaomzunguka na kadhalika, anaposikia neno Kaka Mlokole anachukia, anaona ni kama kitu cha ajabu. Lakini sifa ya pili ni kuambia katika biashara yako, huduma, kitu chochote ambacho unataka ukianzisha, cha pili lazima uzingatie, na kuambia brand name. Hilo jina ambalo utajipa biashara au huduma yako, make sure kwamba ni brand name, yani ni jina ambalo linakuvusha, linakupeleka mahali. Lakini sifa ya tatu ambayo ipo kwenye jina langu, cha tatu ni motivation and attraction. Motivation and attraction naweza nikachukulia tu kwa ujumla ni kwamba ni uvutio au kivutio, kwamba uwe na jina ambalo linavuta wengine, yani ni jina ambalo lina impact. Yani usiwe na jina tu mradi jina, uwe na jina ambalo linavuta watu wengine. Kwa mtu anaposikia Kaka Mlokole, kama ni mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa anajua kama ni kijana yuko pekee yake kwenye this world, alikuwa anajua kwamba labda vijana maybe ni wa shamba na kadhalika. Kwa anapokuja kusikia Kaka Mlokole alafu anamkuta Mnyamwezi kama hivi, jamaa anapiga vitu kama hivi, si umeelewa? Anapitiwa moyo, anajua kabisa kuna mahali natakiwa inabidi nifike. Kwa mimi Kaka Mlokole jina langu ni motivation and attraction. Nipo kwa ajili ya kuraise generation ya vijana ambao wanampenda Yesu alafu wanapendeza kama hivi. Au unasemaje mwanangu? Lakini kitu cha nne nataka nikwambie iko kwenye jina langu ni market name. Jina langu mimi ni market name. Yaani mtu anaposikia Kaka Mlokole tayari ameuza. Kwa mtu yeyote tu ambaye anampenda Yesu, anaposikia kwamba Kaka Mlokole alafu akafuatilia labda masomo yangu FB, akafuatilia masomo yangu Instagram, akafuatilia masomo yangu YouTube, moja kwa moja anajua kabisa kwamba hapa ni marketplace, kwamba anaweza tayari akapata soko, nikapata soko, maybe naweza nikaalikwa mashuleni, nikaalikwa mavyuoni, nikaalikwa makanisani kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa nini? Kwa sababu amefuatilia. Kwa nini? Kwa sababu ameona jina linasadifu kile ambacho kinaishi ndani. Kwa mimi siishi maisha fake for sure. Naishi maisha ambayo kweli ndani nimembeba Yesu, nimembeba Kristo. Paulo anasema kwamba mimi nimetiwa mihuri.
Nimetiwa muhuri kwa ajili ya Kristo, nimetiwa mihuri ya Kristo. Lakini Biblia pia nasema, kuna sehemu kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu, tunaangaza sehemu zote hata gizani. So hata mimi naangaza kila mahali. Mimi si fake life bro, si fake life sister. Naishi mimi kama nilivyo. Kwa nini? Ndo nilivyo, yani siwezi nikaforce maisha mengine. So mimi ni market. Mimi ni market name. Jina langu ni market name. Jina langu linauzika popote kwa watumishi wa Mungu, popote walipokusanyika, hasa hasa vijana. Jina langu mimi linauzika. Lakini sifa ya tano naweza nikasema kwamba ni uniqueness. Jina langu kwanza ni uniqueness, halina mfanano na jina la mtu yeyote. Yaani jina langu ni uniqueness. Jina langu ni uniqueness, halina mfanano na mtu yeyote. So wakati unapoanza kuanzisha huduma, biashara, chochote unataka kuanzisha, make sure kwamba unakuwa na jina ambalo ni uniqueness. Majina yapo mengi yaliyozoeleka, wengine wanatumia majina. Nampendaka sana jamaa anaitwa Man of God, anaitwa Moji Zolafu. Zolafu sio jina lake, yule mwamba ni Haruni Aston, lakini anatumia jina Zolafu, ni unique name, kwamba lazima tufike kipindi ambapo sisi watu tuliokoka na tuwe na mindness ambazo ni positive, zenye mambo ambayo ni positive kabisa, kwamba mtu anapotusikia lazima aje, watu wakoje? Kwa sababu watu kwa shazoea ulokole mshamba na nini, lakini this time naambia ulokole ni ujanja. Wewe wanangu, sikia, namalizia na sifa moja ya sita ambayo ipo kwenye jina langu. Sifa hiyo ya sita nasema forcefulness. Forcefulness ni nguvu ya ziada ambayo inamvuta mtu kukifanya kile jambo ambalo analifanya. Kwa mtu yeyote anaposikia jina Kaka Mlokole, ambaye ni kijana maybe ameokoka, anaposikia jina Kaka Mlokole lazima afanyaje? Avutike. Yaani hiyo ni automatically kabisa, lazima avutike tu. Inamshawishi au kinamfanya mtu ampokee yule Yesu ambaye nimembeba ndani yangu. Kwa hiyo mimi jina langu naitwa Samuel Lupandisha aka Kaka Mlokole, nampenda Yesu kweli kweli. Nafurahi kwa wakati huu na majira au umenipa muda wako japokuwa dakika kadhaa hizo. Mungu akutunze. Ndivyo hivyo nilivyo, na ndo ninavyoondoka na ndo ninavyoaga. Na kama ukitaka kunifuatilia vizuri, wewe andika tu Kaka Mlokole. Ingia YouTube andika Kaka Mlokole. Wewe YouTube ukiingia, rafiki yangu, andika Kaka Mlokole, comment, subscribe, afu like. Sio, umeelewa? Ingia FB, FB na masomo kibao, ingia kule search masomo yangu, kuna vitu vingi naongelea, mambo ya huduma, mambo na nini, baraka na nini, mambo ya I say utafly, fuatilia FB utafly. Lakini pia IG, Instagram natumia jina hilo Kaka Mlokole. Ingia kule search Kaka Mlokole, ni support, ndo naanza sasa, ni support pale. Wewe ingia ni follow, alafu like, comment. Najua utanitia moyo kunifikisha mahali. Ninakupenda sana mtu wa Mungu, ninakupenda ndugu yangu, kwa sababu mimi bila wewe sitoishi, na wewe unanitegemea sometimes nikuletee madini kadhaa. Yes, wewe kama ungetaka mawasiliano private, namba yangu ni 061 59 69 032. Nitarudia jina langu, naitwa Kaka Mlokole. Namba yangu mimi ukitaka kunipata ni 061 59 69 032. Hala, Yesu akutunze rafiki yangu. Amen. Yes.